Punguza nguvu kubwa kulazimisha ndoa, punguza nguvu kubwa kutaka kuolewa. Wapo wanaume wanaweza wakakuoa kwa sababu umewalazimisha, na utaenda kukiona cha mtema kuni katika hiyo ndoa, utajuta kwa nini umeolewa. Zipo ndoa unatamani kutoka na watu hawakutoi, ni noma juu ya noma. Kwa hiyo usilazimishe ndoa, usitumie nguvu nyingi katika ndoa, bali ubaki katika mstari wa kuwa na tabia njema, msikivu, mwelevu na mwenye hekima na kumtii mwanaume. Basi kama lengo lake ni zuri, haitochukua mwaka kukuoa. Kwa leo nilitaka mjue, ili mwanaume aweze kukuoa, wala mwanamke huhitaji kutumia nguvu kubwa. Kama ana nia ya kukuoa, atakuoa tu, wala haitochukua muda, wala hatosubiri ufanye mambo mengi, sio ukatike viuno hadi kwenye feni, sio ufanye nini. Lakini kama hana hiyo nia ya kukuoa, basi hata umbebe mgongoni, umbebe kichwani, umbebe sio begani, yani umlishe kwa miguu, yani umlambe miguu, yani utafanya kile unachotaka kufanya baba, hapo ndoa itadunda. Utajiuliza umelogwa na nani? Hujalogwa na yoyote, bali hilo janaume ulikuwa nalo hana nia ya kuoa. Wewe famasiala nini? Mambo unaomfanyia yote hivi kweli hajakuoa? Angekuwa na nia usingekuwa umeshampa kila kitu. Umeshajimaliza, yani hauna jipya. Yani mpaka leo ukiambiwa una jipya gani la kumpa mumeo? Una. Ushamaliza ufundi, ushamaliza kila kitu. Lakini ngoma ngumu, bado ndoa haipo. Sasa huyo mwanaume hana nia ya kukuoa. Na nakuomba urelax, usijitahidi sana, usihangaike sana. Kama atakuwa na nia atakuoa, na kama hana nia ya kukuoa basi usiumize kichwa my friends. Hakuna ndoa.